Wakati taarifa za msiba wa marehemu ndugu yetu Mandojo zikiendelea kutapakaa katika mitandao ya kijamii, lakini vile vile pia ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kwa wapenda burudani, bado pia upande wa pili mashabiki, watu maarufu, wasanii wameendelea kutuma salamu zao za pole na rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki, na vile vile pia hususan kubwa zaidi ni familia ya marehemu Mandojo, Dodoma, Arusha na maeneo yote ambapo asili yake inapatikana na ndugu zake pia wapo ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania. Sasa nimebarikiwa kuzungumza na mmoja kati ya mabradha ambao wakati taarifa hizi zinapatikana na zinatoka alionekana kama ni mtu ambaye alizipata kwa ukaribu sana kutoka kwa mtu ambaye tumezungumza naye muda si mrefu. Namzungumzia brother Msafiri. Hapa namzungumzia Black Rhino. Black Rhino amekuwa ni mtu ambaye anazungumza sana na Mandojo, lakini vile vile pia amekuwa ni mtu ambaye anazungumza sana na Msafiri brother yetu ambaye yuko Dodoma kule, lakini pia walikutanishwa na Professor J kwa mujibu wa maelezo ambayo Black Rhino amenipa kabla ya kufanya naye mahojiano ambayo anakwenda kuyazungumza. Sasa Black Rhino ameona kuna kila sababu ya kushare na watu kile ambacho anakijua kuhusiana na marehemu Mandojo, na ametuambia vitu vizuri sana kuhusiana na marehemu Mandojo. Kama mtu ambaye ananisikiliza sasa hivi atamsikiliza Black Rhino, alafu kwa bahati mbaya akawa ni mtu ambaye hakuwahi kushare moment yeyote ile na marehemu Mandojo, basi atakuwa ni mtu ambaye atahisi amekosa kitu. Lakini kwa sisi ambao tunamfahamu marehemu na tumekaa naye kidogo kwa muda, tunaelewa kitu ambacho anakizungumza Black Rhino na sifa pia za marehemu Mandojo, upole wake, ukarimu, ucheshi na vitu vingine kama hivyo. Naomba nitumie sasa muda wangu huu kumruhusu brother yangu Black Rhino azungumze kitu na umsikie pia akizungumza kuhusiana na marehemu brother, ndugu yetu legendary wa Bongo Flava, namzungumzia marehemu Mandojo. Huyu hapa Black Rhino, karibu sana.
Hiyo inakuwaje watu wangu, naitwa Black Rhino au Black Chata. Kiukweli taarifa ambazo nilizozipokea asubuhi ya leo za msiba wa ndugu yetu, rafiki yetu, unaona bana, mshikaji wetu, mwanamuziki mwenzetu Mandojo, nimezipokea kwa mshtuko mkubwa sana. Kwa kweli mimi binafsi yangu nimeshtushwa sana na taarifa hizi. Na aliyenipatia taarifa alikuwa Msafiri, amenipigia simu asubuhi kutokea Dodoma, akaniambia kwamba ndugu yetu Mandojo hatupo naye tena. Kwa kweli ni taarifa ambazo zimenishtua sana na zimenisikitisha sana. Kiukweli Dojo alikuwa ni mtu mmoja, kwa ninavyomjua mimi, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa very cool, very cool, very smart. Jamani, yani sio mkorofi, sio mgomvi. Kwa msanii yoyote, wanamuziki wote ukiwauliza, watu ambao wameshawahi kuwa nao, kukutana nao, kuwa naye kwenye matamasha au hata kwenye kuhang out pamoja, watakwambia Dojo jinsi gani alivyokuwa ni mtu mmoja wa amani, peace sana. Unaona bwana, mtu mmoja mwenye upendo sana. Umeona? Yani ni kama zile design za kina Albert Mangwea, yani wale watu ambao walikuwa amani nyingi, ukikutana naye mtafurahi pamoja, unachokunywa atakunywa yeye, utachokula atakula wewe, mnachotaka kufanya atakusaidia, atafanya. Yani ni mtu ambaye alikuwa na upendo na kuimarisha zaidi ule urafiki, undugu. Yani so kwamba watu wachukuliane kama wanamuziki tu, yani watu alikuwa anaunganisha watu kama vile sasa ni ndugu. Yeye alikuwa mkiwa naye anakuwa ni kama mwanafamilia, ni kama brothers, mko pamoja. Kwa hiyo nimesikitika sana kwa kweli kumpoteza mtu ambaye alikuwa na upendo mwingi sana na alikuwa ni mtu mzuri kwa jamii kwa kweli. Kwa hiyo hiyo ni kitu, na mtu ambaye alikuwa na kipaji kikubwa katika muziki wetu wa Bongo Flava. Kama unaweza kumbuka, ni mmoja wa wasanii ambao wamefanya vizuri sana kwenye kipindi cha muziki wa Bongo Flava, cha kipindi cha muziki kizazi cha dhahabu kile cha Bongo Flava cha miaka 2000 kwenda mbele hapa, unakumbuka. Kwa hiyo tumepoteza kipaji kikubwa sana, uwezo mkubwa wa kuimba, uwezo mkubwa wa kupiga magitaa yale. Kwa hiyo kwa kweli ni a big loss kwa taifa letu, a big loss kwa muziki wetu wa Bongo Flava. Na sina cha kusema zaidi ya kumwombea tu Mwenyezi Mungu aipokee roho yake, aiweke mahala pema peponi, Nitoe pole nyingi sana kwa familia, ndugu na jamaa zake wa karibu na kitu kama hicho. Asante sana.